Kusikia kwamba wataalamu wanaendelezwa kwenda kuendeleza zaidi maeneo husika. Lakini pia nimefurahi zaidi kwamba kuna representative kutoka sehemu mbalimbali ambazo zingine pia sijazisikia. Mimi nimesema ni mhifadhi, mimi nimesomea wildlife management, baadaye biodiversity conservation and now I'm in tourism. Kwa maana hivi vitu vyote vinakutana pamoja kadiri tunavyokwenda. Kwa kuwa pia tumeona umuhimu wa utalii, shughuli za utalii zikiendelezwa kwenye maeneo haya, kwa kweli kipato cha taifa kitaendelea kupanda. Sio tu utalii ambao tulikuwa tumezoea ule wa wanyama ambao tunaenda kwenye national parks. Sasa hivi tunaona kwamba at least tunaenda kudiversify. Watu wengi, watalii wengi wanapenda kwenda kwenye sehemu za nature. They want to see what is there, landscape nzuri, vitu vya namna hiyo. Wengine wanapenda kusikia tu sauti za ndege, maji yanapita, vitu kama hivyo.
Najua tupo vizuri, tutajinoa, tutapata mafunzo yenye weledi, na tutakaporudi huko tutakapokwenda, tutahakikisha wageni wanakuja kwa wingi.
Zaidi tumeambiwa kwamba nia hasa ni kufahamu namna ya kuhudumia hao wageni, na ninashukuru pia kati ya walimu wetu tuna walimu ambao pia watakuwa wamebobea zaidi namna ya kutoa knowledge ya namna ya kuhudumia hawa wageni wanaotujia. Na kitu kikubwa zaidi kwa wageni kwenye utalii, tunapenda mgeni akifika apate huduma nzuri zaidi ili kesho arudi na pia amwambie na mwenzake kwamba kule kuna kitu kizuri. Isije ikawa tu anakuja alafu anaondoka kimoja. Kama hajapata huduma nzuri ni maana anaondoka. Na kumpata mpya ni ngumu zaidi kuliko kummaintain yule uliyempata. Kwa hiyo katika mafunzo haya nina imani lengo hasa ni kuwaweka katika mazingira haya kwamba muweze kuwahudumia wageni wetu waweze kurudi mara ingine na kututangazia zaidi kule wanakoenda.
Kwetu sisi hii ni fursa kubwa kwa sababu baadhi yetu na wengi tunaosimamia maeneo haya tumekuwa na taaluma ya misitu. Sasa tunaona zao hili jipya la utalii katika misitu yetu na katika hifadhi zetu. Sasa lazima tutengeneze mazingira ambayo yatawezesha urafiki kwa wageni wetu wanaotutembelea, kwa sababu tunapata wageni lakini tunawahudumia kwa kiasi gani, tunawahudumia kwa njia gani na kwa taaluma ipi ambayo tutahakikisha mgeni huyu anarudi kesho, kwa sababu kumpata leo ni jambo moja, lakini kuhakikisha kwamba mgeni huyu unamwona tena kesho au wakati mwingine inategemea na namna ambavyo umemhudumia alipokuja kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo haya yatatusaidia sana ili kujenga mazingira ya wezeshi kwetu sisi wenyewe ambao tumeshiriki, lakini na kwa wenzetu ambao kwa pamoja tunasimamia hizi rasilimali katika misitu yetu na katika hifadhi zetu kwa ajili ya kuboresha shughuli za utalii.
Napenda kumshukuru Kamishna wa Uhifadhi Tanzania, Profesa Dos Santos Silayo kwa kuruhusu kuwepo na kutusaidia kuwepo kwa mafunzo haya. Mafunzo haya ni matarajio kwamba yatuimarishe.
Katika hizi hifadhi zetu wengi sisi ni wahifadhi, ni maforester. Kwa mafunzo haya tunaijua kabisa kwamba tunawekwa ile mindset ya nature ya utalii kuwa strong zaidi kwa kutuwezesha kupata hivi viwili vitatu ambavyo vinaendana na masuala ya utalii. Kwa hiyo tunatarajia kwa kozi hii ambayo tumeifanya muda mfupi ya masuala ya ukarimu yatatusaidia sana katika kujiendeleza sisi wenyewe binafsi na pia vile vile kutusaidia katika shughuli zetu.